But this year, it's by divorce and some divorce ya watu wakubwa wakubwa, watu wakubwa wakubwa who may see it, who many may see as icons of emulation, as icons of emulation. Skiza, be protective to your family, be protective to your family and marketplace. Sorry, to your family. Be protective to your family. One way is by being a man or a woman of the sacred place. Of the sacred place. Maombi, kumwamini Mungu, maana kuna monster inazurura. Kuna monster inazurura iweze kudevour, iweze kuharibu family, iweze kumalizana na mambo ya family, ili kizazi ambacho kinakuja kiseme ya kwamba family is a scam. But God is coming to fight if you arise in prayer. Na atafanya urejesho katika mambo ya familia kwa neema. Then be protective. Hii mambo watu wanafanya fanya kwa mitandao ili waoneshane mambo ya familia haitawasaidia. Let us be very serious people who know how to guard their families. They protect their families. Hii mwaka pia kuna mambo ambayo tunafaa kuombea, na nahuzunika na wale ambao wamepoteza watoto wao through mysterious circumstances. But my prayer is that this year the Lord will help many people. Maana haijaisha bado, haijaisha,
Now, four witnesses, including the mother of missing fisherman Brian Odhiambo, testified before the Nakuru court, describing how Odhiambo was last seen in the company of Kenya Wildlife Service officers before his disappearance on January 18th. The abduction case officially commenced today at the Nakuru Law Courts with 6 KWS officers in the dock, as Marianne Nyambura reports.
Hapa mbele ya Mungu na mbele ya koti.
Mbele ya koti.
Agnes Oluoch, a businesswoman and resident of Manyani Kivumbini, Nakuru East, was the first witness to take the stand in the case of Brian Odhiambo's disappearance. She narrated to Principal Magistrate Kipkurui Kibelion the events that unfolded on the day Brian went missing under the custody of KWS officers.
Nilikuwa nafua nje hapo nje ya ploti hapo nje. Nafuaga nje nikiangalia customers wakitaka kununua naingia na wauzia. Nikaangalia game park nikaona mtu anakimbizwa kutoka game park. Akakuja akaruka huku nje. Ukakaa kidogo maofisa pia wameruka fence.
Polepole, taratibu.
Wanamfuata huku nje.
Unasema uliona mtu anafukuzwa kutoka,
Anakimbizwa na game rangers, anakimbizwa. Brian Odhiambo ndiye alikuwa anakimbizwa.
uliweza kuona ni Brian?
Niliona si alipita tu karibu na mimi hivi.
According to her, Odhiambo was in the company of uniformed KWS officers, and a KWS vehicle was used to transport him to Lake Nakuru National Park. It was at this
haijaisha bado, haijaisha.
We begin the bulletin with the mysterious death of a social media influencer, Albert Ojwang, hours after he was arrested by police. 31-year-old Ojwang, who was arrested in Homa Bay over alleged false publication, died at Nairobi's Central Police Station in unclear circumstances, with the police claiming that he died by suicide.
While having lunch with his family, Ojwang, a school teacher, was arrested by detectives from DCI at approximately 2 p.m.
Nikauliza kwani amekosea nini? Wao wakasema ya kwamba kuna boss wake, kijana wangu amemtusi vibaya sana katika Twitter, walitamka X. Huyo Sigei ndiye aliniambia ya kwamba huyo mtoto ameharibu jina la mkubwa wake.
The police claim Ojwang took his own life by forcefully hitting his head against the walls. Authorities report that he succumbed to his injuries while being transported to Mbagathi Hospital.
Nimeambiwa kwamba habari si nzuri, Mtoto wako alijigonga kwenye ukuta na yeye ame commit suicide.
When you go to the police station, they tell you the body is at Mbagathi Hospital mortuary. When we know, after following up, that that body was brought here at City Mortuary at 2 a.m. last night. Why is there secrecy in what happened to Mr. Ojwang?
Mtoto wangu ni mtoto mmoja, hakuna msichana, hakuna mvulana hata nyuma yake. Mtoto wangu ni mtoto mmoja, hakuna msichana, hakuna mvulana hata nyuma yake. Nimeteseka na huyo mtoto huko pwani nikiwa kwa kware ya Timbo miaka 20 ili mtoto akapokee shahada ya degree.
How
So I have a brief chronology of events that led to the death of Albert Omondi Ojwang. On Friday, 6th June 2025, Albert Omondi Ojwang was arrested in Homa Bay County by DCI detectives for the offense of false publication. Records indicate that he was transported to Nairobi, where he was questioned by officers from the DCI headquarters on Saturday. He was later booked at the Central Police Station at occurrence book number 136/7/6 to ensure a thorough, impartial, and expeditious investigations by the Independent Policing Oversight Authority. I ordered the interdiction of the following officers with immediate effects. Number one is the officer commanding the station, that is the Central Police Station OCS, the duty officer who was on duty during the night in question, the cell sentry on duty at the time, all officers who were on duty at the report office that night, and any other officer found to have been on duty or otherwise involved during the incident.
The devil is mad, but I will mention that one later. But we need to protect our children through prayer, marking them with the power from the altar, sacrificing for them, because the enemy has targeted our children, but he will not make it. We have God, who is a fighter and a winner.
Man shall not live by bread alone, but by every word that proceeds from the mouth of the Lord. Praise the name of the Lord. The Bible says, from the rising of the sun to the setting of the same, the name of the Lord must be praised. Let everything that has breath praise the Lord. Hallelujah. I am praying to you, for you, that your business that is dead shall have breath and praise the Lord. I am saying this, your family that is dead today shall rise up and praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Wakati boma imekufa, haiwezi kumtukuza Bwana, haiwezi kumsifu Bwana. Maandiko yanasema ya kwamba ndani ya kaburi hakuna heshima, hakuna hekima na hakuna kazi. Ninatangaza kila kaburi ya kwenu ikaweze kukuachilia, ili let everything that has breath praise the Lord. I declare today every death of your family, kile kimeua vitu vya kwenu, kile kimeua utajiri wa kwenu, kile kimeua mali ya kwenu, lazima kaburi ikatae, iseme tumesumbuka vya kutosha. Wakati Yesu aliingia kuzimu, maandiko yasema ya kwamba katika chorochoro ya Yerusalemu walionekana wale ambao walikuwa wanampenda Mungu akitembea, maana amefufuliwa. Ninatangaza siku ya leo, wale wanampenda Mungu, Mungu anaingia kule katika korokoro za kwenu. Lazima kutokee mashujaa, mtatembea kule kwenu na Mungu ataonekana. Nimekuja kutangaza, lazima kuzaliwe wanadamu watakaojua mbingu ikisema waseme na mbingu, watakaojua mbingu ikitenda watende na mbingu, watakaojua mbingu ikitembea watembee na mbingu. Ninatangazia.
We have God who is a fighter and a winner. Tunapoelekea pale pengine ni kwamba Wacha niongee mambo ya uongozi wa taifa hili. Na najua watu wengi sana wangetaka kujua vile ambavyo kunaendelea katika uongozi. One is that mwaka huu kutakuwa na hali ya kushusha watu ambao wameinuka sana. Yes, kuna watu watashuka, lofty people, watu ambao wanaheshimika, they will be humbled.
The High Court has deemed Meru Governor Kawira Mwangaza's political light, upholding the Senate's decision to remove her from office. In his ruling, Justice Bahati Mwamuye dismissed Mwangaza's petition, stating that the constitutionally laid out procedure for impeaching a governor was followed.
The Gazette notice dated 20th August, published on 21st August 2024, and issued by the respondent communicating the decision and or resolution of the Senate to remove the petitioner from office as the governor of Meru County by way of impeachment is affirmed.
Senate. Mwangaza's argument that the Senate acted in defiance by proceeding with her impeachment despite ongoing court proceedings was also dismissed.
On the corridors of justice, the High Court has upheld a Gazette notice that sealed the removal of Cleophas Malala as the United Democratic Alliance Party Secretary General. Malala had contested the move as unlawful and politically motivated. The decision confirms with finality the appointment of Hassan Omar as the UDA Secretary General, consolidating the party's leadership recent changes.
And also, God will allow them some even to go chini kabisa, chini ya udongo. Kuna wale ambao watashuka kwa their thrones from their loftiness, waende chini, alafu kuna wengine ambao will be humbled, and some will be humbled to the dust, very senior people. So be careful. Let us trust God that He will do His will upon this nation. He will do His will upon this nation. There will be a storm in the government this year. Kutakuwa na mambo mazito kwa serikali yetu, kwa uongozi, na Mungu atusaidie sana, maana yale mambo ambayo yanakuja kuzaliwa ni mazito. Na saa hii ni kama nayo ni a standoff in the national leadership. Kutakuwa na standoff kubwa. Unajua mimi navaa kuongea kile ambacho Mungu amenielezea, ili wewe ambao utaweza kuwa na hekima utatumia hekima hiyo kujua Mungu anataka namna gani. Allow me to say this, that nimeona kile nilisema July or so, July or September, in all the prophetics I did, ikikaribia sana. Ikikaribia. Na nilikuwa nimesema ya kwamba kuna mambo mengi yanaendelea in the matters of leadership kule juu pia, and I see a certain kind of a standoff. Sikia hii, there's a standoff, there's a standoff in the government, in the leadership. There's a very strange moment that is coming. There's a very strange moment that is coming. A moment of despair. Desperation, ndio watu wanaitanga. Some will allege to be undermined. Some will allege to be undermined. They will push for more recognition, and there will be no that recognition. So when that time will come, they will feel, no, I want now to go. Some will say, I doubt.
Mimi mnajua mimi ni chairperson wa UDA party. Na kama kuna mtu amepigwa juu ya kusupport serikali ni mimi Karinda. Lakini nimeanza kuona kuna watu wameanza kunipangia njama, na ni watu wako kwa serikali ile mimi napigania kila siku. Msiniletee vita kutoka Nairobi. Mniambie mmekuwa wapi wakati tumekuwa tukipigania William Ruto hapa Embu. Vita kubwa sana. Msituletee vita hapa Embu. Sitakubali tebe tekerani mwambe tekeria.
Na nimeagiza vikosi vya usalama hapa Embu.
Mbarire was noticeably absent during Deputy President Professor Kithure Kindiki's visit to the county on Friday. Her handlers later claimed she had not been informed of the Deputy President's impromptu tour.
You're the national chairman of UDA. You are a UDA governor.
And the national chairman of the ruling party. Your party leader, the president, comes to your hometown and is heckled. What reason do we have to have you on board as a... Yeah? How is that possible?
You know yourselves. Dare you come back to Embu again. Tutaonana mundu kwa mundu.
It will happen very soon. Maana kuna mpango mkubwa kule mbele. Yes. Kutakuwa na standoff. Yes. In one of the arms. The highest arm. I don't need this. I don't need that. That way. And they'll see the exit door. There will be confusion. But sobriety will be coming by the grace of God. Yes. I have said, nimesema ya kwamba it's a year of thrones and altars. Itakuwa inatokea through principalities. Wale watu ambao wanasema mimi ndiye kigogo. Mwingine anasema mimi ndiye kigogo. Mwingine anasema mimi ndiye kigogo. Lakini atakayeelewa kama wana wa Isaka ataweza kuelewa kile kinafanyika. If God gives me grace by the time, sababu namalizia, I will speak about that.